Chama cha soka katika taifa la Uingereza, yani FA, kimeamua kumfuata Ronaldo huko huko aliko katika klabu ya Al Nassr na kumpatia kibano ambacho kinamfanya akose mechi mbili kutokana na adhabu ambayo sasa anaitumikia kutokana na kile ambacho alikifanya, kwa maana ya kuipiga simu chini ya shabiki mmoja ambaye alikuwa anataka kupiga naye picha. Itakumbukwa katika msimu uliopita Manchester United hawakuwa wanafanya vizuri katika wakati ambao pia Cristiano Ronaldo alikuwepo, na tunakumbuka kuna mechi moja ambayo ilichezwa ya ligi kuu kati ya Everton pamoja na Manchester United katika uwanja wa Goodison Park, ambapo Everton akaibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kile ambacho kinasemwa ni kwamba shabiki wa Everton alichukua simu yake wakati Cristiano Ronaldo akiwa anatoka uwanjani pamoja na wenzake, kwa hiyo yeye akataka kupiga naye picha. Sasa cha ajabu, Ronaldo alichukua ile simu akaibamiza chini katika kile kinachodhaniwa kuwa ilikuwa pengine labda ni hasira, na akawa ameondoka zake. Maneno yakazuka, kila mmoja akasema la kwake. Hata hivyo, baadaye Cristiano Ronaldo katika kuonesha kuwa ameguswa na kile ambacho kilitokea, aliamua kuomba radhi, akimwomba radhi huyo kijana, lakini akiwaomba radhi wale wote ambao ni wadau wa soka, tena kupitia mitandao yake ya kijamii. Na kisha baada ya hapo akaenda mbele zaidi, akamwalika shabiki huyo ahudhurie katika moja kati ya mechi za ligi kuu katika taifa la Uingereza, ikiwa ni sehemu ya kuonesha fair play, na tena akiwa ni mgeni wake. Lakini hata hivyo, chama hiki cha soka la Uingereza kwa maana FA chenyewe kiliamua kutoa adhabu mara baada ya kuwa kumetendeka kisa hicho na video mbalimbali ambazo zilikuwa zimesambaa. Na sasa Cristiano Ronaldo, kama kuna watu walidhani pengine labda kwa sababu ametoka Uingereza basi adhabu imeishia huko huko, wamekosea. Adhabu inaendelea na sasa atalazimika kuikosa michezo miwili ikiwemo mchezo wa siku ya leo wa timu yake mpya hiyo ya Al Nassr. Ni moja kati ya stori ambazo zimegonga vichwa vya habari kuhusiana na Cristiano Ronaldo, ikiwa ndo mwanzo kabisa. Watu wana hamu ya kumuona, watu wana hamu ya kutizama live kile ambacho atakifanya, hasa mashabiki wa Al Nassr katika taifa la Saudi Arabia. Lakini ndo hivyo sasa, atalazimika kukaa benchi pale huku akishuhudia wenzake wakikiputa, na hivyo yeye atalazimika kwanza akamilishe adhabu ndipo aendelee sasa na mechi kama kawaida. Una mtazamo wote kuhusiana na hiki? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia.